Tunakoelekea, kama kweli hiki kilichojadiliwa na Madam Doris Yin kwenye makala yake kitatimia, kuna uwezekano tukaiona open mainnet by Pi 2 day, yaani mwezi wa sita usipite tukawa tumeiona open mainnet. Huo uwezekano upo. Mimi sijasema, lakini nachambua kile kilichosemwa na Grand Ambassador. Sasa twende tumalizie uchambuzi wa makala yake. Anasema hivi kwamba Marekani, serikali ya Marekani ili kulipa deni lake la trilioni 6.5 inahitaji Pi milioni 200. Nikakwambia hicho kiwango turudi tukitazame kidogo. Nadhani labda hesabu zake Grand Ambassador wakati anaandika hiyo hotuba, labda hesabu zake calculator haikukaa vizuri. Twende tupige hesabu vizuri. Sawa sawa, eh? Coin yetu ya Pi maximum supply ni bilioni 100. Mgawanyo wake tunaujua. Pi ambazo zinachimbwa ni bilioni 65. Mpaka tunapozungumza sasa hivi zimeshachimbwa Pi ambazo ni rasmi, effective total supply ishachimbwa bilioni 10.7 bila shaka. Unakumbuka tumeisoma hiyo kwenye Pi Block Explorer. Ehe. Pi ambazo mpaka sasa hivi zimeshafanywa migration, yani zimefanywa migration, zimetoka kwenye uchimbaji, kwenye Pi application, zimeenda kwenye Pi browser, kwenye wallets. Hizo tunaziita circulating supply. Of course sio kwa maana ile tuliyokuwa tunaizungumzia Bitcoin na zingine, nitakurudisha hapo kidogo, lakini tu Pi ambazo ziko kwenye wallets zetu ni bilioni 6.99, yani bilioni 6 na milioni 990 na kadhaa. Hizo ni Pi ambazo tayari zipo kwenye wallet zetu, lakini unafahamu bilioni 5.1 kadhaa zimefungiwa, ziko locked up. Kwa hiyo Pi ambazo ziko kwenye mzunguko wa kila siku zinaweza kutumika hata Marekani wakizitaka, tutawapa kwenye kutoka ndani ya hizo ni bilioni 1.8 ambazo ndio Madam Doris alikuwa anasema mpaka ifike mwezi wa sita zitakuwa zimefikia bilioni 2. Tunaenda pamoja, eh? Sasa hizo Pi bilioni 2, ikiwa thamani ya GCV ikiwa tutafanya application serikalini kwamba hii ni stable coin na tunafanya pegging the price, tuna peg price yake au value yake kwenye dola 314,159 na hiyo application yetu ikapita kiserikali, maana yake market cap itakayokuwa kwenye Pi zitakazokuwa kwenye circulation ni bilioni 2, ambayo market cap yake, market capitalization itakuwa ni trilioni 628. Trilioni 628. Kwa sasa hivi tunapozungumza, ina maana tungepigia market cap, tungepigia bilioni 1.8 mara dola 314,100, au tungepigia hiyo bei iliyoko sokoni sasa hivi. Market cap yake ni dola ni Pi bilioni 1.8 mara 0.65, ndo price iliyoko sokoni. Ukipiga hiyo, ndio maana unaona market capitalization ya Pi kule kwenye exchange platform inaonekana kama ni bilioni 4. Ni bilioni 4 kwa sababu unachukua price iliyoko sokoni zidisha kwa hii bilioni 1, I mean, hizo zilizoko kwenye circulation, right? Sasa pendekezo la Madam Doris Yin ambalo nimesema sijui katumwa nani, katumwa na Pi Core team, I don't know. Pendekezo lake ni kwamba waruhusu serikali ikubali application na ikubali mapema sasa hivi mwezi huu wa 5, ikubali mapema application yetu kupitisha project ya Pi Coin iwe ni stable coin. Wakiipitisha, manake thamani ya Pi itakuwa ni GCV ya dola 314,159, na kama tutakuwa na bilioni 2 circulating supply, itakuwa market cap yake itakuwa ni trilioni 6.28. Aha. No, trilioni 628. Sasa ambayo asilimia 10 yake ni trilioni 62 dola, asilimia 1 yake ni trilioni 6.28. Ndio maana nikasema pengine hesabu za Madam Doris Yin alisema tunahitaji kumpa Donald Trump asilimia 10. Hapana, hatuhitaji kumpa asilimia 10 ili alipe hilo deni. Tunahitaji kumpa asilimia 1 tu, moja tu, kama ataipitisha GCV, asilimia 1 tu ya Pi iliyoko kwenye supply inamtosha kulipa lile deni. Na uone Madam Doris Yin alisema inatakiwa Pi milioni 200. Hapana, ukichukua Pi milioni 200 mara GCV, thamani utakayoipata sio trilioni 6, utapata trilioni 60, zaidi ya trilioni 60 na sitini na ngapi? 62, zaidi ya trilioni 62. Sasa deni analodaiwa Trump serikali yake by mwezi wa sita kesho kutwa sio dola trilioni 62, anadaiwa dola trilioni 6. Kwa hiyo hahitaji milioni 200 Pi, anahitaji Pi milioni 20, sio milioni 200. Hapa Madam Doris anaona alikosea, labda kuna sifuri moja imeongezwa bahati mbaya. Sio Pi milioni 200, hapana, ni Pi milioni 20 tu. Ukichukua milioni 20 Pi mara GCV ya dola 300,000 unapata dola trilioni 6.28 au trilioni 6.3. Tayari mheshimiwa atakuwa amelipa deni lake. Anahangaika bure tu, aipitishe GCV yetu, apitishe coin yetu kuwa stable coin, itambuliwe na serikali. Ikishatambuliwa na serikali, si tunaingia open mainnet huku tuna activate source code, yeye anachukua Pi zake milioni. Of course tunaweza kumpa milioni 200 Pi, na unajua hizo Pi zinatoka wapi? Maana pia ilitakiwa niligusia hilo kidogo. Kwenye zile bilioni 10 Pi ambazo zimetengwa kwa ajili ya ruzuku mbalimbali, zingine ni kwa ajili ya serikali, kwa sababu raia wa nchi hawawezi kuwa matajiri wanamiliki Pi mifukoni mwao alafu serikali ni maskini. Serikali zitapewa ruzuku. Serikali zote zitakazopitisha project ya Pi, zitakazotambua Pi. Ndio maana sasa hivi Dr. Nicholas na timu yake wanazunguka mataifa mbalimbali kushawishi na ili tupewe requirement, mahitaji. Tukishapewa ile mahitaji, wanatengeneza mazingira ya Pi project kutimiza zile legal requirement kwenye nchi mbalimbali. Tukishatimiza legal requirements, tunapeleka application. Ikishapita, serikali inapewa ruzuku. Kila serikali zitapewa ruzuku ya Pi. Kwa hiyo zile bilioni 10 kuna mgao wa serikali mbalimbali humo ndani, ikiwemo serikali ya Marekani. Kwa hiyo vyovyote iwavyo, ina maana yeye Trump si kwamba eti akipitisha leo ndio atapewa, akija akipitisha mwakani hatapewa. Ruzuku za serikali ipo pale pale, isipokuwa tu yeye anachotakiwa ni kupitisha haraka ili aipate haraka, aitumie kutatua tatizo alilonalo. Kwa hiyo inawezekana atapewa milioni 200 kama alivyopendekeza Madam Doris Yin kutoka kwenye kile chungu cha ruzuku, lakini atakazotumia kulipa hili deni ni milioni 20 tu. Milioni 20 tu. Kwa milioni 20 akizidisha na GCV anapata hizo trilioni 6 anazozitaka. Bila shaka utakuwa umeelewa kilichokuwa kinaelezwa hapa. Sasa twende kumalizia uchambuzi wa makala yetu. Ndugu zangu, Madam Doris Yin anasema, furthermore, core team will implement a stricter migration policy. Anajaribu tu kutoa onyo kwamba Pi nyingi hazitahamishwa haraka haraka sasa hivi. Kuna namna watabana sana uhamishaji ili kuendelea kusababisha deficit au demand ipande, supply iwe chini. Anasema only the Pi community has the potential to stabilize the price coin in the exchange market. Anasema the GCV is supported by the community, which has generated more than 6 million GCV data points over the nearly 3 years. Now, we must unite to help the exchange market demonstrate that the coin can be stable at GCV. Cha msingi anachokisema ni kwamba lazima sasa, kwa sababu hii coin yetu ikigeuka kuwa asset, a digital asset, serikali haiwezi kutumia kufanya malipo. Hapo ndipo hatari iliko ndugu zangu. Hii coin yetu ikigeuka kuwa a digital asset kama ilivyo Bitcoin, kama ilivyo Ethereum na zingine, haiwezi kutumiwa na serikali kwa ajili ya malipo, haiwezi kutumiwa na wafanyabiashara kwa ajili ya kufanyia malipo kwenye biashara zao au sisi kununua huduma kwa, haiwezi. Hii itageuka kuwa ni bidhaa, itageuka kuwa ni asset inayouzwa na kununuliwa. Kwa hiyo anachokisisitiza Madam Doris ni kwamba sisi kama pioneers tupigane hii vita kuhakikisha coin yetu hii inakuwa stable coin. Sasa ndugu zangu, niliwaambieni kwamba pale mwishoni nitatoa ushauri wangu kulingana na haya aliyozungumza huyu mwanamama. Njia pekee tunayoweza kuifanya sisi kutoa ushirikiano kwa Pi Core Team ili kufanikisha hii coin yetu iwe stable coin ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhakikisha hii coin yetu hatuiuzi sasa hivi. No kuuza Pi. You see, hakuna kuuza Pi kwa sababu tunapoiuza inageuka kuwa asset, inakuwa ni bidhaa ya kuuzwa na kununuliwa. Na tunapokataa kuuza Pi tunaenda kuzichukua zile zilizoko kwenye exchange platform, alafu tunazilisti kwa dola 314,159. Dola 314,159 tunazinunua, alafu tunazilisti, tunaziacha zikae pale, au tunazihamisha zije kwenye ecosystem. Hiyo ni silaha kubwa sana ndugu zangu, kuifanya hii iwe ni stable coin. Namna ya kuifanya kuwa stable coin ni kuhakikisha hatuuzi, kwa sababu kadri unavyoiuza unaifanya kama bidhaa, na ikishaonekana ni bidhaa ina fail test, ina fail the test ya kupitishwa na serikali kama stable coin. Ili ipitishwe, kuna vitu viwili lazima vionekane. Cha kwanza, lazima ionekane stability yake, ionekane imestabilize, haifluctuate, haipandi na kushuka na kupanda na kushuka kama Bitcoin. No, tunaipeg price, na Madam Doris anapendekeza kwamba wenye uwezo wa kulifanya hilo sio Pi Core Team, wenye uwezo wa kulifanya hilo ni sisi community. Hilo ndio jukumu letu. Anasema Pi Core Team tuwaachie masuala ya regulatory, masuala ya kisheria, masuala ya kutimiza majukumu fulani ya kisheria kule wanayotakiwa. Sisi tupambanie GCV kule sokoni, tuhakikishe ina stabilize. Tunazinunua na tunazilisti kwa GCV. Kwa hiyo ina stabilize, inasimama pale. Alafu namba mbili, hatuuzi hizi tulizo nazo. Kwa hiyo haitaonekana kama ni asset, kama vile ni dhamana, ni kitu kinachouzwa na kununuliwa. Hapana, itaonekana hiki ni kitu hakiuzwi, wanaokinunua wanakinunua alafu wanakilist kwa ile GCV. Jambo la kwanza ni hilo, ni kustabilize. Jambo la pili ambalo lazima tulifanye kama community ni utilization of the Pi coin. Ndugu zangu, hili sijawahi, hili niligusia kidogo huko nyuma kwenye makala zangu, lakini sikuwa nimelichambua vya kutosha. Iko hivi ndugu zangu, ili coin iwe ni coin ya matumizi, ili a currency, a digital currency, a cryptocurrency ikubaliwe na serikali, ikubaliwe na zile mamlaka za serikali, ipitishwe kama stable coin, maana yake lazima ionekane kwamba ni coin ya matumizi. Sasa inakuwaje coin ya matumizi? Inakuwa hivi, wale wanaoimiliki hawaishikilii na kusubiri bei ipande waiuze. Hapana, wanaitumia kwenye matumizi yao ya kila siku. Yaani anakuwa anamiliki coin kwenye wallet yake, akitaka kununua bidhaa za chakula anatumia ile coin, akitaka kununua huduma anatumia ile coin, akitaka kufanya mambo yoyote kwenye internet, kwenye nini, anatumia ile coin. Kwa ile coin inatumika, inaonekana ikichunguzwa baadaye inaonekana inafanya miamala, na inafanya miamala sio ya kuiuzwa kama coin, haiuzwi kama coin, yenyewe inafanya miamala, yani inanunua vitu. Yani kile kitendo cha mamlaka za serikali kuchungulia kwenye data zenu na kuona kuna miamala inayofanyika ya hii coin, inajenga hoja kwamba hii ni coin inayotumika kununua vitu na huduma, kwa hiyo ni utility coin. Ndugu zangu, hizo sifa mbili ndizo zinazochelewesha, ndizo ambazo mamlaka ya kiserikali inazitumia kupima. Tuwapitisheni kama utility stable coin, tuipitishe kama stable coin, manake wale wanaoimiliki tayari wenyewe wanaitumia. Sasa wanaitumia kwa GCV au wanatumia kwa thamani nyingine yoyote, sio hoja yao. Hiyo sio hoja yao kabisa. Hiyo sio hoja ya serikali. Yaani sio mamlaka ya kiserikali ndio iliyokuja kuwapangia USDT kwamba thamani yenu iwe ni $1. Hapana, walijipangia wenyewe. Isipokuwa wanachoangalia mamlaka ya kiserikali ni kwamba hiyo coin wanaomiliki wanaitumia day to day life, wanaitumia. Kama inatumika tayari ime qualify, imeshavuka, imepass kwenye ile sifa ya kuwa utility. Kwa hiyo inaweza ikatumika kama coin ya matumizi, kwa sababu jamii, community. Ndio maana Madam Doris anatuambia community yetu ya Pi ndiyo yenye nguvu ya kuiwezesha Pi yetu ipitishwe na serikali ya Marekani kama utility, kama stable coin. Ndugu zangu, ukiwaangalia Pi Core Team wamefanya upande wao, sisi tuna wajibu wa kufanya. Pi Core Team wamefanya upande wao, Unasema wamefanyeje? Wametuletea .pi domain, wakasema tusitumie dola, tutumie Pi kununua. Hiyo maana yake ni kutengeneza miamala ya matumizi ya Pi. Hiyo tayari ina convince, inashawishi SEC na sheria zote zinazotungwa, inashawishi kwamba hii coin tayari inatumika, mbona imenunua domain? Maanake ni fedha hii coin ni fedha, mbona imenunua domain? Jambo la pili, wametusii tuendelee kufanya barter trade. Ndugu zangu, asiwadanganye mtu. Ndio maana mnaona kila leo, ikiwa ni Uchina kule, ikiwa ni Indonesia, ikiwa ni India, maeneo yote, Ghana, wapi, Nigeria, wenzetu wanaendelea na barter trade kwa spidi ile ile iliyokuwepo kwenye open, kabla ya open network. Kwa nini? Kwa sababu zile barter trade zinapofanyika zinazidi kuprove kwamba hii ni coin ya matumizi, watu wanatumia kuuziana bidhaa na huduma. Ndugu zangu, msidanganyike, ile kazi yake barter trade, kazi yake haikuwa tu ni kutengeneza GCV, bado ina kazi ya kushawishi SEC na mamlaka za kiserikali waamini kwamba this is a utility coin. Manake wenye nayo hawaiuzi, ila wanaitumia kununua bidhaa na huduma. Kwa hiyo hii ni fedha halali inatumika. Yaani mtu anaweza akaitumia akanunua kiwanja, akanunua gari, akanunua mahindi, akanunua mkate, akanunua, akala chakula hoteli. Kwa hiyo hii ni fedha, a utility coin. Hiyo ni jambo la pili ambalo Pi walitusisitiza kama community ya Pi tufanye ili kuifanya coin yetu itambulike kama utility coin. Jambo la tatu walilolifanya ndugu zangu, walituletea PiNet Ad. Yaani maana yake Pi ikaanza kutumika kulipia matangazo. Kwa hiyo kwenye mifumo ya blockchain sasa hivi kwenye Web3, huku kwenye Pi browser, matangazo yanayopita yote yanalipiwa kwa Pi. Hiyo miamala yote ndugu zangu inayofanyika inazidi kuprove kwamba this is a utility coin. Na unajua ni matangazo mengi yanayolipiwa kwa Pi. Hivi sijajua kama ninyi ndugu zangu mmefuatilia, lakini of recent nimefuatilia kuna Pi, kuna dApps, kuna applications zimeachiliwa kwenye Pi browser za gaming. Wale wanao, unajua gaming industry ina population kubwa sana. Watu wengi sana wanacheza games kwenye internet. Wana download applications za games kwenye internet, kwenye simu zao wanacheza magame. Watoto wanacheza game. Sasa unaona Pi wametuletea games ambazo huhitaji kudownload. Huhitaji kudownload. Ndani ya mifumo ya browser ya Pi, mule kwenye dApps unaona kabisa kwamba hizi applications za game unacheza, na kadri unavyocheza game ina maana kuna fraction percent, vipasenti vidogo dogo sana. Kama unavyolipa kwenye internet kudownload unalipa ma MB, huku kuna vipasenti vidogo unalipa kwa njia ya Pi kucheza hizo game. Kumbe unapofanya inaonekana kule kwamba Pi inatumika. Kwa kadri tunavyotumia Pi, ndio maana umeona hata Pi wametule. In fact lengo la Pi kuruhusu baadhi ya watoa huduma kuingia kwenye browser ya Pi mapema ilikuwa ni endapo wangekubali kutupa huduma kwa GCV. Huwezi jua, pengine nchi zingine kuna waliokubali, labda sio Vodacom, labda sio Airtel, labda sio whatever, lakini pengine kama Benin na kwingine, pengine kuna ambao wangekubali na wao kuwa mapayonia, kuhudumia mapioneers kwa GCV. Laiti ingetokea baadhi ya watu wa huduma wangekubali kuanza kutoa huduma kwetu Pi, wangetamani tuendelee kutumia Pi, Pi Core team wangetamani tuendelee kutumia Pi, kutumia huduma mbalimbali, ziwe ni huduma za simu, huduma za mahoteli, tutumie. Tumeamua kuacha kwa sababu hao jamaa hawatumii GCV. Wangetumia GCV, manake tungetakiwa tuendelee kutumia ili kuzidi kuprove kwa SEC kwamba this is a utility coin. Hayo mambo mawili ndugu zangu, kuifanya coin yetu iwe stable kwa maana ya kutokuuza na kununua zilizopo kule exchanges market na kuzilist kwa GCV, na jambo la pili kufanya matumizi ya Pi kila siku. Hayo mambo mawili haraka sana yangeweza kupitisha GCV yetu, no, coin yetu kuwa stable coin. Kuhusu kupanga bei au thamani ya GCV, hiyo ni juu yetu, tunaruhusiwa. Tukishapitishwa kama stable coin, moja kwa moja tuna launch ya GCV, tunaanza kuhudumiana kwa GCV. Sasa ndugu zangu, nimeeleza vizuri jukumu letu sisi Kama pioneers tunachotakiwa kufanya kwa mujibu wa hii makala ya Madam Doris Yin. Naamini utakuwa umeielewa vizuri hii makala ya Madam Doris Yin, lakini niende kwenye aya ya mwisho kabisa ili nimalize. Anasema, let's set our goal of achieving a successful open mainnet by June 2028, by June 28th, 2025. Tuweke malengo ya kuingia open mainnet tarehe 28 Juni 2025. Anasema this goal is intended to motivate all community pioneers to work hard and unite for a stable coin in the exchange market and GCV adoption in the ecosystem. Anasema haya malengo yanakusudiwa au yanalenga kutuunganisha kama community ili tufanye kazi kwa bidii zaidi, kwamba tuna mwezi mmoja tu tupambane kwenye hayo mambo mawili. Nimesema jambo la kwanza nini, ndugu zangu? Tuhakikishe Pi hatuuzi, haziuzwi kabisa. Yaani iwe ni campaign, ukimwona downliner wako anauza Pi, report him, report her, huyo ni adui yetu. Yaani ukimwona anatangazia unaona jambo baya la kutufelisha, la kutunyang'anya mkate mdomoni, unalichekelea, huyo ni adui yetu. Mwambie kabisa, wewe ndio unayeturudisha nyuma. Isiuzwe Pi unless kama inauzwa kwa GCV, lakini tusipeleke kuuza kwa hovyo hovyo kule. Yaani hiyo tujue kabisa kwamba inalenga kurudisha nyuma mradi wetu. Cha kwanza ni hicho, isiuzwe, na kama itauzwa iuzwe kwa GCV. Wakati huo huo tukazinunue zile zilizopo kule, tuzilist kwa GCV, tuonyeshe ushirikiano kwa Pi Core Team. Na jambo la pili nimelisema ambalo Madam Doris Yin anatuambia tuwape ushirikiano Pi Core Team. Jambo la pili ni kwamba tufanyie coin yetu itumike, matumizi ya kila siku, kufanya barter trade, kufanya hizo tushiriki kwenye auction ile, tushiriki kwenye hizi Pinet ad kwa wale ambao wako na applications zao, lakini pia tuendelee kufanya barter trade. Hayo tukiyafanya tutazidi kuprove kwamba ours Pi is a stable coin, na ikifanikiwa hiyo basi serikali ikaipitisha, ikapass ile application yetu, ikakubaliwa, ikawa approved, basi tuna launch GCV na tunaingia open mainnet. Kuna kitu nilikuahidi pale mwanzoni, pale katikati nikasema hii nitakutajia. Sasa hii nitaitaja tu mara moja ili nimalize. Nilisema au Madam Doris Yin alisema jukumu la Pi Core Team kwa sasa anasema sisi tunaweza kupambania price ya GCV kule sokoni tuistabilize, na wakati huo huo tujitahidi pia kuifanyia utility coin yetu. Lakini jukumu la Pi Core Team, hii ni ile aya ya pili kutoka mwisho, ile aya ya pili kutoka mwisho, anasema throughout this process pioneers have a specific role and core team has responsibilities regarding the application for stablecoin status. Umeona? The core team has responsibility. Core team wanalo jukumu kuhusiana na application for stablecoin status. Ndugu zangu, coin huwa haiwi stablecoin kwa sababu umeiandika kwenye white paper kwamba ni stablecoin. Wakati unaanza ile minting process, alafu unakuja kwenye mining, uchimbaji, alafu wewe na community yako mna undergo process zote mpaka mnaenda open network, then mnaenda kufanya kitu kinaitwa application of the stablecoin status. Yani mnaenda kwenye mamlaka husika, mna launch application, mnapeleka maombi kwa serikali kwamba hii, kwa ile authority kwamba hii yetu ikubalike kuwa stable coin. Sasa mnapopeleka hayo maombi serikalini, kuna vigezo serikali wanawapima. Ndio hivyo nilisema ngoja nitakutajia vichache. Sasa hapa Madam Doris anatuambia hilo ni jukumu la core team. Mimi na wewe na pioneer mwingine hatuwezi kwenda kufanya application. Ndio maana pale akasemaje? Akasema hivi, I believe Dr. Nicholas will address this issue at the 2025 consensus event Where the main topic of discussion will be stable coins and regulation. Both the pioneers and core team need to collaborate to ensure the success of the GCV stable Pi coin. Ndugu zangu, sisi kama pioneers tuna majukumu yetu. Pi Core team wana jukumu lao. Jukumu lao ni kupeleka application serikalini na kuhakikisha Pi Core, mradi wa Pi umetimiza regulation. Ndio maana Madam Doris amekuwa akisisitiza mara nyingi sana kwamba tuna regulations, tuna sheria za kutimiza. Nikutajie haraka haraka ambazo tumeshazitimiza ndugu zangu. Ndio maana nawaambieni mimi Dr. Nicholas ni genius. Aliyajua haya mapema. Aliyajua haya mapema wakati anauanzisha huu mradi, kwamba siku tutakapokuja kupeleka application serikalini ili tupate sasa approval ya kuwa stable coin, serikali itatupima, na itatupima kwa kuangalia vigezo fulani. Kigezo cha kwanza ambacho kwa kawaida inabidi ninyi mwe nayo, wanasema ni transparency. Transparency. Anasema you must write a white paper and publicize, kwamba lazima muwe mmetengeneza white paper inayoonyesha utaratibu mzima wa project yenu. Sasa ndugu zangu, project ya Pi haina white paper? Inayo white paper, imeeleza kila kitu. Kwa hiyo serikali wakitaka kutupima kwa habari ya white paper, watagundua tunayo white paper nzuri tu, safi sana. Kigezo cha pili ni reserve. Reserve. Sasa hili nitakuja kulieleza kwenye makala yangu inayofuata ambayo nimewaambieni nilikuwa nafanya utafiti wa masuala mawili kuhusiana na mradi wetu, lakini nimeamua niahirishe kuleta makala hiyo kwenu ili nifanye kwanza hii ya Madam Doris, uchambuzi wa hii makala ya Madam Doris hii. Na kiukweli ni kwamba moja ya mambo ambayo nilikuwa najaribu kuyaangalia ni haya hizi requirements za mradi wetu kuruhusiwa kuwa stable coin. Mojawapo ya requirement huwa ni reserve. Reserve. Stable coins must be backed up by liquid reserves such as cash, government bonds or short-term treasury bills equivalent to their circulating supply. Kwa kawaida nitakuja nilifafanue hili kwenye makala inayofuata ndugu zangu. Kwa kawaida unapotaka kuanzisha stable coin huianzishi tu kiholela. Nilikwambia nitakuonyesha mchakato hata ukitaka kuanzisha ya kwako. Huianzishi kiholela. Mojawapo ya mahitaji ni kwamba lazima upeleke reserve, ulinzi au dhamana. Manake hizi coin ni kama shares ujue. Nitoe mfano, ni kama shares. Unawauzia, unataka kuwapa shares public, wamiliki shares. Ni nini ambacho kinawapa ulinzi? Ikitokea umefanya mchezo, umechezea pesa walizokupa, ni nini kinachowapa ulinzi? Kwa hiyo unapeleka security ambayo ndio hiyo inaitwaga liquidity, unaipeleka kwenye authority ambayo tunamuita custodian. Huyo anaitwa custodian. Unapeleka kwa wewe unayetaka ni Dr. Nicholas au ni nani? Nani anaanzisha stablecoin yake? Unapeleka reserve yako kwa custodian. Ukishaipeleka ndipo unaporuhusiwa kuanza ile process inaitwa minting, kuanza kuzalisha coin za watu kuchimba sasa. Sasa uniambie, Pi yetu imepeleka reserve kwa custodian ambayo ni serikali? Nitakuja nilijibu hili swali kwenye makala inayofuata, lakini kimsingi tu nikwambie hiki kigezo tumekitimiza vizuri sana, tumekitimiza kwa namna yetu. Ndio ile aliyozungumza yule daktari mke wa Dr. Nicholas kipindi fulani akasema Pi is a non-conformist. Non-conformist manake njia tulioichagua sisi imeturuhusu kwenda njia hii. Kwa hiki kigezo tumekitimiza vizuri sana. Nitakuja nikufafanulia wakati mwingine. Kuna kigezo, wanaangalia vigezo vingi, sio kimoja, vingi tu. Lakini pia wanaangalia transparency ya hiyo reserve, management yake, custodian ni nani, umepeleka hiyo reserve kwa nani. Nitakuja nilizungumze hili kwa undani kidogo. Then digital token identifiers. Hivi unaona kwa mfano tunapozungumzia Bitcoin au tunapozungumzia Ethereum kwamba unapotaka kumlipa mtu unalipa kupitia blockchain ipi? So these DTIs zote hizo lazima uzieleze. Compliance with the existing regulations. Lazima uprove kwa serikali kwamba hiyo coin yako toka imeanza Hujavunja sheria. Ndo yale niliyokuwa nawaambieni ndugu zangu kwamba SEC anakuwa kama ni yule traffic anayekutegea ukosee, apige picha alafu kadakwe kule mbele, ndo SEC. Yaani kunakuwa na sheria zao zote ambazo wameziweka ziko pale, zinakutegea tu. Wakati utakapokuwa unaenda kuomba application ya kutambuliwa sasa, wanakunasa, wanakwambia ulipoanzaga project ulivunja hivi, ulivunja sheria hii, ukavunja hii. Kwa hiyo watakupima kwa sheria zingine, compliance ya hizo regulations zingine zote zilizopo. You see that? Yes. Watataka pia unapopeleka application yako, kulaunch application yako ili utambuliwe kama stable coin, uonyeshe risk management. Na kikubwa kwenye risk management wanataka issuers of the coin, they need to have robust risk management frameworks in place to address potential issues like bankruptcy, financial instability, anti-money laundering. Haya yote lazima white paper ielezee mmejipanga vipi kupambana na ugaidi, watu wasio kapata coin zenu wakazitumia kwenye ugaidi, anti-money laundering, financial instability. Hayo yote lazima uyaeleze unapoenda kupeleka application. Niwaambie ndugu zangu, haya yote tumeyafanya. Oversight, unasimamiwa na nani? Insolvency protection, wale wenye coin watalindwa vipi ikitokea mnapata nini? Mnapata matatizo ya insolvency, kwa maana ya kufilisika, wale watumiaji wa coin au wataachwa kwenye hasara. Hayo yote lazima yaelezewe na mtimize vigezo, upimwe, uprove vyote. Nataka ni present kwenu mabibi na mabwana kwamba Dr. Nicholas na Pi Core team kwa kile walichokuwa kikifanya siku zote hizi kwenye mradi wetu wa Pi, wanayajua haya yote, wameandalia majibu yake. Lazima wanapo submit application yetu kuwa approved kama stable coin, wameyatengenezea majawabu ya hiyo. Ndio jukumu lao, hilo ndio jukumu lao. Jukumu letu sisi ni kupambania GCV kwenye markets hizi, wao watapambania hilo. Ndugu zangu, tukitazama vizuri makala ya Madam Doris Yin tokea mwanzo mpaka mwisho, ina present Pi Network kama mtatuzi wa tatizo linaloonekana leo limemkaba shingoni rais wa Marekani na serikali yake, la deni la trilioni 6.5 analotakiwa kulitatua kabla mwezi wa 6 hujaisha. Lakini kiuhalisia Pi Network haiji kutatua tatizo hilo moja, inakuja kutatua matatizo yaliyosambaa na kuzagaa duniani kote kwenye mataifa mbalimbali yanayohitaji enough resources kwa ajili ya kutatua matatizo yanayofanana na hilo la Marekani. Ndugu zangu, ninaamini presentation ya aina hii inapofanyika kwenye serikali, inapopelekwa kwa wafanya maamuzi, hakuna namna wataikataa Pi, hakuna namna wataipinga Pi. Na ikiwa Pi yetu toka tumeanza kuichimba hatujavunja sheria na tumeweza kuwa compliance wa regulations na laws mbalimbali, na ikiwa kwa kutumia community ya Pi, Pi community, tutaweza kustabilize value kama tulivyofanya kwenye enclosed mainnet, tukashambulia sasa kwenye market, tukastabilize ile price. At the same time pia ikiwa tutaweza kuisababisha coin yetu ionekane ni coin ya matumizi, tukaendelea kuitumia na ikaonekana kwamba inatumika, sio kama inauzwa, inatumika, bila shaka itakidhi vigezo vyote na itakubalika kuwa ni coin, a stable coin. Na ikishakubalika kuwa stable coin, tutaruhusiwa kupeg price. Kupeg price. Suala la kupeg price huwa linahusianisha kitu kimoja tu, linahusianisha reserve ulioiweka wakati watu wanachimba hiyo coin. Ile reserve ulioiweka, kama ulisema Pi zitakazochimbwa ni bilioni 100, unapokuja kuzungumza kwamba thamani ya Pi moja ni dola 300,000, unayo hiyo reserve? Kama unayo hiyo reserve, hautakataliwa kusema hiyo thamani ya Pi yako, hautakataliwa. Kikubwa sasa hivi tunachogombana nacho ndugu zangu, SEC wanatuchukulia kama asset, na kama wanatuchukulia kama asset, haturuhusiwi kuinfluence price au kutamka price value ya coin. Kipindi chote hiki tunachopambana ni kuwathibitishia SEC kwamba sisi sio asset, sio digital asset, ni stable coin, ni fedha. Tukifanikiwa kuwathibitishia SEC kwamba sisi sio an asset, sisi ni a stable coin, wataachana na sisi, watanawa mikono, watatuacha tuende njia yetu. Na hiyo njia tutakayokwenda ni kuwa approved kuwa stable coin. The moment tunakuwa approved kuwa stable coin, tunaruhusiwa sasa kupeg price kwenye GCV. Hayo yatawezekana endapo SEC watanawa mikono kwamba they never issued investment contracts. Hatujawahi kuissue investment contract. Kwa hiyo sisi tokea tumeanza hakukuwa na promises za mtu kuwekeza au mtu kuchimba ili aje kuuza at a profit. Hazikuwepo hizo promises. Hakuna mtu aliyeshauriwa wakati wowote awekeze muda au awekeze fedha kwenye Pi Network project ili baadaye aje avune faida. Hiyo statement wakifanikiwa SEC kuprove kwamba we are not si project ambayo iliwahi kuoffer investment contracts, watanawa mikono na kutuachia tuende. Wakishanawa mikono na kutuachia tuende, serikali ikatu approve na kutukubali kwamba ni stable coin, tutaruhusiwa kufanya pegging of the price kwenye GCV. Tukisha peg the price at GCV, kwa sababu tunao tayari watoa huduma na wauza bidhaa ambao washakubali kutuhudumia kwa GCV na sisi tumekubali kununua kwa GCV, Pi coin inaanza kutumika. Na ikianza kutumika, kwa kuwa serikali ya Marekani na serikali zingine zimeshaamua na kukubali kuweka reserve yao, kuweka akiba ya fedha zao za cryptocurrencies kwenye mabenki yao, yaani zile coin zitakazothibitika kwamba ni stable coin waweke reserve yake kwenye mabenki. The moment tunapitishwa kama stable coin, serikali ya Marekani itachukua Pi na kuiweka reserve kwenye benki zake, kwenye Federal Reserve Bank. Itakapofanya hivyo, manake rasmi Pi itakuwa inatumiwa na serikali kwa ajili ya malipo yake. Yaani serikali inapotaka kufanya malipo yake mbalimbali, labda inataka kuwalipa wa mishahara wafanyakazi, au inataka kuwalipa watoa huduma, au inataka kufanya malipo mbalimbali ya kiserikali, maana yake itakuwa ina uwezo wa kuitumia Pi kama fedha ya kuwalipa, lakini kwa GCV. Serikali inapofanya hiyo miamala, serikali zingine za nchi mbalimbali duniani ambazo pia tumeendelea, sasa hivi tuko kwenye nchi zaidi ya 150 kama Pi Project, na kote huku tunafanya application ya kutambuliwa kama stable coin. Ndio kazi core team wanapambana nayo sasa hivi. Of course tunao strategic partners ambao wameingia na sisi mikataba ya ushirikiano, makampuni, taasisi mbalimbali, taasisi za kibenki, lakini bado tunadili na serikali kwa sababu ndizo zinazotengeneza regulations na laws framework. Kwa hiyo tunapopambana kulikamilisha hilo, at the same time serikali ya Marekani itakapokubali kuanza kuitumia hii kama coin ya malipo, serikali zingine zitapokea. Hakutakuwa na namna ambavyo mimi hapa Tanzania nitafanya biashara, nitanunua bidhaa kwa muuzaji akapokea Pi ashindwe kulipa kodi. Ataweza kulipa kodi serikalini kwa Pi. Kwa hiyo hakuna mfanyabiashara atakayekataa, kwa sababu serikali ikishakubali kwamba Pi ni stable coin na inaruhusiwa kufanyiwa malipo cryptocurrencies, maanake ninapomlipa mfanyabiashara kwa Pi, na yeye atakapopiga hesabu za kodi serikalini atazilipa kwa Pi, na serikali itakuwa ina reserve bank, ina akaunti ya kupokea malipo ya Pi. Kama ambavyo Vodacom wanapokea Pi, maanake wana wallet ya Pi, si ndio? Tigo wanapokea Pi nikitaka kununua vocha, si ndio? Ina maana wale tayari wana wallet za Pi. Ina maana na serikali itakuwa na wallet za Pi kwenye idara mbalimbali. Ukitaka kufanya malipo ya kiserikali unaweza ukalipa kwa Pi. Kwa hiyo kikubwa tunachopambania sasa hivi ni hii application yetu ya stable coin ya Pi ipite. Na nimeshakueleza watatupima kwa vigezo gani, na hivyo vigezo tumevitimiza, hatuna mashaka. Jukumu letu tuendelee kupambania stability sasa hivi sokoni Na tuendelee kuifanya coin yetu iwe utility coin. Tuwaachie Pi Core team vita ya kupambana na regulatory framework za kiserikali. Bila shaka kwa hii ndoano aliyoirusha Madam Doris yenye chambo ndani yake, serikali ya Marekani itatupitisha sio muda mrefu. Kama watatupitisha, tunaweza tukaingia open mainnet hivi karibuni. Ndugu zangu, makala hii imekuwa ndefu kidogo ya uchambuzi wa ile makala ya Madam Doris Yin, lakini ninaamini ni kwa sababu imebeba mafundisho mazuri na mapana yanayoweza kuongeza ufahamu mkubwa ndani yako. Ushauri wangu kama pioneer tunatakiwa tuweke malengo kwamba tupigane usiku na mchana kuharakisha open mainnet ifanyike, itokee kabla au by tarehe 28 Juni 2025. Lakini hata tunapoipambania namna hiyo, ndani yako jiwekee stamina kwamba hata ikichelewa mwaka huu kaisha, usilale na kuamka ukisubiri Pi iingie open mainnet ndo ulipe kodi ya nyumba. Hapana, pambana, maisha yako yaendelee kwa namna ya kawaida. Pi iendelee kuwa ni sehemu ya uwekezaji wako unaosubiri uje kukutajirisha. Usiiangalie kama pesa ya kesho, utapata pressure. Na kushauri, chimba Pi kwa wakati, usiuze Pi yako, endelea kuwa mwaminifu kujifunza na kujielimisha habari za Pi kwa sababu ni utajiri ujao. Lakini weka nguvu zako na akili yako kutafuta pesa za kuendeshea maisha kwa namna nyingine.